Hoteli waliofikia Yanga Nigeria, balaa zito. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Breaking news ama taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na hoteli ambayo imewapokea wanajeshi wa Tanzania ambao wamekwenda kuwakilisha Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika huko nchini Nigeria. Unaweza ukasema ni kufulu ama ni kufuru kuhusiana na gharama kubwa kabisa za hoteli hiyo. Hoteli ambayo wamefikia Yanga huko nchini Nigeria katika jiji la Lagos inafahamika kama Sheraton Lagos Hotel ambayo iko pale nchini Nigeria katika jiji la Lagos. Hoteli ambayo iko umbali mchache kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa hapo Lagos, Nigeria. Ikumbukwe kwamba kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kimeondoka hapa nchini Tanzania asubuhi ya leo saa 12 kamili kupitia nchini Ethiopia kabla ya kutua rasmi huko nchini Nigeria kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kabisa ya mchezo wao ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili dhidi ya kikosi cha Rivers United ya huko nchini Nigeria. Nikukumbushe tu ya kwamba Yanga ndio wawakilishi ama wanajeshi pekee wa Tanzania ambao wamesalia katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao wanatarajiwa kuvana na Rivers United katika mchezo wa robo fainali ya kwanza ama mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ya mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili kabla ya kurejeana tena dhidi ya Rivers katika mchezo wa marejeano ambao utapigwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Sasa nikufahamishe kwa nini nimesema kufuru kuhusiana na gharama ambazo vyumba vya hoteli hiyo ya Sheraton Lagos Hotel, hoteli ya nyota 5 kutokea kule nchini Lagos, ni hivi. Kiwango cha chini kabisa ama package ya chini kabisa ya vyumba hapo kwenye hoteli hiyo ya Sheraton ni US dollar ama US dollar 188, kwa maana ya pesa za Kimarekani ama dola za Kimarekani 188, sawa na fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi 370,000 hivi na kitu. Hiyo ndio kiwango cha fedha ambacho mtu unalipa kwa usiku mmoja katika standard guest room ya One King. Lakini viwango vingine vinatofautiana, ziko za US dollar ya 255, US dollar 260, US dollar 280, US dollar 348, US dollar 355, US dollar 380, US dollar 348, US dollar 300, 500, US dollar 525, US dollar 560, US dollar 950, ambapo huko madiplomatic nini, watu wa masuala ya siasa hufikia US dollar 1000, US dollar 1005, lakini hiyo ndicho kiwango kikubwa zaidi kwa maana ya US dollar 1005. Hiyo ni presidential suite, yani huduma za kiraisi za wadhifa wa rais unazipata humo. US dollar ya 1000 sawa na kama milioni 2 hivi na change change kwa usiku mmoja. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya.